Kuangalia video hii hutaangalia tena video nyingine ya jinsi ya kutransfer files kutoka kwenye iPhone yako kwenda kwenye kompyuta yako ya Windows. Ni rahisi sana na hizi ndo sababu za mimi kusema ni rahisi. Moja ni kwamba ni vigumu sana kuaccess mafiles yaliyomo ndani ya simu yako kwa kutumia kompyuta yako hata kama unatumia iTunes. Na mbili, unahitaji kuelewa kuwa kuna apps ambazo ukiziinstall ndani ya simu yako zinatengeneza files ndani ya application yako ya folders. Application hizi ni kama Sender, VLC, WPS na nyingine nyingi. Sasa advantage ya application hizi ni kwamba unaweza kuzifungua kwa kutumia iTunes kwenye kompyuta yako, na hii inatupa advantage ya kuaccess files ambazo zimetengenezwa na application hizi. Anza kwa kufungua application yako ya iTunes kwenye kompyuta yako, kisha connect simu yako kwenye kompyuta yako kwa kutumia USB cable. Kisha utaona notification inayokutaka uruhusu kompyuta yako iaccess files zilizopo ndani ya simu yako kwa kutumia password. Ruhusu kwa kuingiza password kwenye simu yako. Baada ya hapo itafunguka page yenye information nyingi, lakini angalia upande wa juu kushoto utaiona hii icon ya simu. Ibonyeze, kisha itafunguka page nyingine. Kwenye listi ya applications za upande wa kushoto chagua file sharing, kisha utaona list ya zile application nilizokuambia ambazo zinatengeneza files ndani ya simu yako. Sasa ukiclick application yoyote ile kati ya hizi, upande wa kulia kwenye documents itafungua files zile ambazo imezitengeneza kwenye simu yako. Sasa rudi kwenye iPhone yako. Suppose ninataka kumove hili file ambalo limeandikwa books, nitali long press, kisha nita click move, kisha nitalihamishia kwenye faili la Sender. Sasa nikirudi kwenye iTunes, nikiclick application yangu ya Sender, nitaliona faili langu kati ya mafaili ambayo Sender imetengeneza ndani ya simu yangu. Sasa nitaliselect faili langu, chini kabisa nitaselect save, kisha nitachagua location ya kuliweka. Kwangu mimi nitachagua desktop, kisha nitaselect select folder. Tukirudi kwenye desktop unaweza ukaliona faili letu books hili hapa, na nikifungua utaona contents ni zile ambazo zilikuwepo ndani ya simu. So thank you guys for watching, and consider liking, commenting on this video and subscribing to my channel because it helped me grow, and peace.